E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Hamisa Mobetto bwana ameposti hizi picha ambazo Hamisa Mobetto bwana huu ndo muonekano ambao Hamisa Mobetto bwana umezua gumzo kweli kweli kwenye mitandao ambao alikuwa nao kwenye show ya Marioo, ambako kuna matukio mengi kadha wa kadha yalitokea kule. Sasa Hamisa bwana ameposti hizi picha kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa amependeza na nini. Kuna shabiki hapa mmoja bwana anaitwa Mariam, akamgusia Hamisa Mobetto kuhusiana na Zuchu. So unajua sasa hivi Zuchu ndo habari ya mjini. Zuchu kuzaa, Zuchu kujifungua na nini imekuwa habari ya mjini. Tumeona jinsi ambavyo tukio limekuwa tukio limekamata nchi kweli kweli. Sasa kuna ushabiki Mariam akamwambiaje Hamisa kuwa dadangu, ina maana hata kumpa hongera hata kinafiki tu Zuhura hakuna. Dadangu hata kumpa hongera kinafiki tu Zuchu hakuna. Sasa hapa replies za watu hapa ni nyingi kweli kweli. Watu wamemshambulia kweli, na by the way hata Hamisa Mobetto pia hajamjibu huyu shabiki aliyeuliza hilo swali kwamba ina maana Hamisa Mobetto ameshindwa kutoa hata hongera kinafiki tu kwa Zuchu kujifungua na vitu kama hivyo. Huyu hapa anasema we don't do that. Anasema kwamba we don't do that here. Huyu akaja akasema huyo Zuhura anamhusu nini Hamisa? Alafu ukimpa wewe hiyo hongera inatosha my dear. Achana na Hamisa wetu kabisa. Au timu Hamisa wa moto. Mmoja kati ya watu ambao ni wa moto sana ni timu Hamisa, timu Zuchu, we wa moto sana hawa watu, na timu Wema Sepetu. Huyu anasema kwamba yeye ndo alimpa hiyo mimba mpaka ampe hongera. Au eti yeye ndo alimpa hiyo mimba mpaka ampe hongera. Hebu toa ujinga wako hapa. Huyu akaja akasema kuwa anasemaje huyo? Anasema kwamba Mariam anasema huyo Zuchu anamhusu nini Hamisa Mobetto? Anasema kwamba Mariamu, kwani huyo Zuhura ni nani kwake Hamisa Mobetto? Na huyo Zuchu ni wa kwanza kuzaa. Hebu toka hapa. Huyu akaja akasema kwamba punguza shobo wewe, unataka mpe hongera kwa lipi kwa kipi? Anasema kwamba Diamond mwenyewe kasema ana watoto wanne, sasa hongera ya nini kwa mfano? Diamond mwenyewe kasema ana watoto wanne, sasa hongera ya nini kwa mfano? Huyu anasema kwamba ona hii mende imechanganyikiwa nini? Yaani Hamisa ampe hongera Zuchu kwa kujifungua kwa kipi kwa lipi? Huyu akaja akasema wewe naibu toka hapa. Huyu akaja akasema kwamba kwani lazima jamani? Huyu akaja akasema kwamba wewe ukitoa hongera hiyo inatosha. Kwanza kwamba usimsakame mwenzio we naye, kwani lazima mtu kumpa hongera mtu? Huyu akaja akasema kwamba yeye alimpaga kipindi anajifungua Fantasy na Dylan yeye alimpaga. Huyu akaja akasema ila kukosa cha kuongea. Kwa sababu kwamba Zuhura ndo nani labda hapa. Anasema sasa kama mtu sio mnafiki, unataka ajifunze unafiki. Kama mtu sio mnafiki unataka ajifunze unafiki. Huyu akaja akasema kwamba Zuhura ndo nani labda. Okay. Huyu akaja akasema kuwa wewe mbwa koma kabisa. Huyu akaja akasema kwani yeye ndo wa kwanza kuzaa? Hebu achana na Hamisa Mobetto wewe. Yeye ndo wa kwanza kuzaa. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyu? Anasema kwamba ukimpa wewe inatosha. Sasa kwamba toa upuuzi wako hapa. Huyu anasema kwamba unawashwa? Yani haya bwana. So hapo watu wamekataa kweli kweli. Huyu shabiki bwana kumwambia Hamisa Mobetto kwamba atoe tu hata hongera ya kinafiki kwa Zuchu ili asionekane labda namna gani vipi, lakini hapo watu wanasupport kwamba hapana. Hapana Hamisa kumpa hongera yote Zuchu. Haya bwana, huyu hapa anasema, huyu anasema yuko wapi jamani mme wetu nowadays? Anasema inaonekana kama watu bwana kuna ugomvi kati yao. Anasema kuwa mme wake yupo hapa hapa Bongo, lakini yuko peke yake muda wote. Anasema anyway, wacha ni nyamaze zangu tu. Huyu anasema kwamba utakuwa sawa tu baby, wewe endelea kujitesa kwa kuwaza.
Huyu anasema kwamba mwanetu mimi mwenyewe nampenda kweli kweli, nampenda kweli kweli Hamisa Mobetto. Huyu anasema kwamba Hamisa ni kisu kweli kweli, da Hamisa mama kule anakisi na mumeo vipi? Da Hamisa mama kule anakisi na mumeo vipi? Huyu anasema kwamba sasa wanachanganyikiwa na nini wakati maisha tayari ni magumu humu. Anasema kwamba humu ni kutoa stress tu. Anasema ukiwachukulia Watanzania serious sana utaacha kuishi maisha yako, uanze kujibishana nao kama Mama Oli. Anasema kumbe watu wana stress za vikoba. Huyu akaja akasema kwamba mimi ndo maana nataka hivi sasa. Haya. So hao ni mashabiki wa Hamisa Mobetto, wana na maadui pia wa Hamisa Mobetto. Kila mmoja yuko kwa nafasi yake. Kila mmoja yuko kwa nafasi yake. Huyu hapa anasema kuwa nasemaje huyo? Anasema kwamba mimi nampenda bwana huyu binti, nampenda sana. Huyu anasema kwamba dada, hata hongera ya kinafiki tu kwa Zuhura jamani hukutoa. Wanamwambia Hamisa Mobetto. Mwenyezi Mungu atusamee makosa yetu. Atujalie riziki njema, afya njema, amani ya moyo na atujalie mwisho mwema, amin. Huyu akaja akasema mimi huyu akifanikiwa, kwamba huyu mimi akifanikiwa, kwamba mimi huyu akifanikiwa waga na furahi kweli kweli na wala hatumii nguvu, Hamisa Mobetto. Afu kuna mtu alijua hakuna mdada atakuja kumpita. Anasema hatimaye huyu kaja kumziba mdomo. Yeye anasema kwamba na hakuna wa kumpita, yani hayupo, wengi wamezaa lakini hakuna aliyeisimamisha nchi. Watu mpaka wakaomba 40 ikafanyike kwa Mkapa, wewe uogopi? By the way, hapa anamuongelea nani huyo? Huyu hapa anasema kwamba mimi huyu akifanikiwa anafurahi kweli kweli na wala hatumii nguvu, alafu kuna mtu alijua hakuna mdada atakuja kumpita, hatimaye huyu kaja kumziba mdomo. So huyu hapa anamuongelea Wema Sepetu kwamba bwana Wema alijua kuwa hakuna mdada atakuja kumpita, lakini Hamisa amemziba mdomo. So huyu hapa ndo akamwambia kuwa na hakuna wa kumpita, yani huyo yani hayupo, wengi wamezaa lakini hakuna aliyesimamisha nchi, watu mpaka wakaomba 40 ifanyike kwa Mkapa, huo ogopi. Kwa sababu kwamba dada, mbona haujapost ile video ambayo upo na mtu ambaye mmewahi salimiana mkiwa uchi? Haya bwana, by the way hilo lilikuwa ni jibu la Elizabeth Michael kuwa yeye haoni cha ajabu kwa sababu waliwahi kusalimiana wakiwa uchi, kwa hiyo haoni cha ajabu Hamisa Mobetto na Majizo kusalimiana wakiwa wamevaa.